Leta hapa.
Mungu wangu. Ya Rabbi. Wewe. Wewe mtoto. Sisi bora.
Wewe mjinga nini? Ha? Bebe, bebe, njoo hapa. Njoo. Hivi wewe unajua kabisa mimi na madeni hapa. Nimekopa vikoba, nimekopa kwenye mchezo na bado nadaiwa kote kule. Lakini utataka kunipa hiyo hela mimi nikalipe. Nadaiwa laki hizi, 300,000. Natakiwa nipeleke na marejesho. Leo hii sasa napigiwa simu naanza kudanganya kwa sababu niko na wewe. Alafu wewe tena mtoto wa kiume. Mimi nimekuzaa wa nini sasa? Mbona unilipi hizo hela mimi nikapeleka kwenye madeni? Hii.
Mama. Mbona hivyo? Mimi naelewa lakini acha mimi niende, nikisharudi mambo yote yataisha, hata usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Sawa mama?
Nataka sasa hivi. Yaani nalalamika nadaiwa afu unaniambia uondoke ukirudi. Mimi nataka sasa hivi hiyo hela. Niende nikalipa. Mimi unanitaka kunitia pressure. Alafu we Kidi, hivi nimekuzaa wewe wa nini? Mimi nimekuzaa kwa faida yangu, sijazaa ili kuwalizisha manesi au madokita. Nimezaa kwa faida yangu. Nimekulea wewe nikakukuza. Kwanza nyonyo langu ili umenyonya ili. Umenyonya wewe. Umenyonya vizuri sana miaka 3.
Mama.
Ngoja nimalize. Miaka 3 umenyonya. Wenzako wananyonya miwili hadi mmoja. Ila wewe nimekupitisha free miaka 3. Unanyonya manyonyo. Na kuacha manyonyo na mgongo wangu. Umeupanda mgongo wewe, ulikuwa unaninyia huku huku, lakini nilikuwa navumilia. Sasa hivi umekuwa baada unitunze, unipe hizo hela maokoto. Maokoto unipi mimi nikalipe madeni. Unataka nibebe vitu vyangu hivi vibebwe?
Sina maana ubebewe vitu vyote mama. Hebu na mimi nielewe basi kitu ambacho nakwambia. Natoka kwa sasa hivi sina kitu. Nikisharudi mambo yako yote yanaisha kabisa.
Saa ngapi?
Saa 8 tu.
Ah, saa 8 mbali, fanya saa 6.
Sawa sawa mama. Sasa shika hii ndogo hii hapa. Utakunywa sijui soda, sijui utafanyaje. Nikisharudi mambo yote yashaisha kabisa mama. Bado usiwe na wasiwasi.
Hiyo hata sitaki. Rudisha. Sitaki. Yaani mimi unipe 10,000. Tangia nimekuzaa nimekugharamikia shilingi 10,000. Nimekugharamikia mangapi wewe mpaka hapo ulipofikia? Alafu unanilipa 10,000. 10,000 mimi itanitosha nini? Watu si unachekesha wewe?
Basi sawa mama.
Muone huyu anachekesha. Anamlipa mama yake 10,000. Mimi nakugharamikia mangapi? Wewe. Kazi kwa kweli.
Sawa mama. Basi ngoja niende. Nikisharudi mambo yako yote nitakuhakikishia kabisa.
Haya, wende rudi.
Sawa mama.
Chidi. Leta hiyo 10. Leta 10 hiyo baba.
Na mama unachekesha sometimes. Sawa mama, taongea.
Hii tena ndio kuinua double kick. Mpaka uje nayo.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10".
Kivumbi? Wa Kivumbi? Kivumbi wewe sina kuita wewe. Wewe Kivumbi wewe. Ah. Wangu umefanya nini sasa, umefanya nini?
Wa vipi kwani?
Mdogo wangu, hivi mara ngapi mimi nakuelekeza kuhusu hii issue hutaki kunielewa mdogo wangu? Mimi mwenyewe navifanya hivi misha lakini sijawahi kula hata siku moja mdogo wangu. Nifanyaje wewe? Kivumbi.
Wa brother, wa vitu vitamu kishenzi sana. Hata nikupa au onja uone.
Ah. Unasemaje Kivumbi, unasemaje mzuka mzuka nini wewe mdogo wangu, mzuka nini eh? Hiyo vitu hatari havifai hata kuvitumia kwa wewe. Wewe unajua mwanafunzi mdogo wangu. Wewe unataka kunipa kesi mdogo. Ah. Oa. Nifanye nini mwanangu mimi? Nikufanyie nini mwanangu? Mara ngapi mimi nakukatazia hutaki kunielewa Kivumbi?
Brother, acha tu. Mimi nishataka mshahara. Fanyaje sasa mimi sasa hivi si.
Unajua unataka kunipa kesi wewe? Wewe unajua mimi unanipa kesi wewe? Eh? Ah.
Najua blaza nimekukwaza sana, ni blaza nimekukwaza. Lakini angalau naomba unisamehe. Unajua kitu nilichokifanya ni kwako cha ajabu.
Sikia, mimi nimekusamehe. Ila ole wake. Yaani ole wake urudie tena. Kivumbi, nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya Kivumbi.
Blaza, mazungumzo si hapo. Mimi nishakuelewa. Niache angalau nilale nasikia kizunguzungu. Niache.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
Sogea, sogea. Sogea, sogea. Wewe, sikwambia. Rudi. Rudi. Wewe, kwa Kidi umepata nini? Kwa Kidi umepata nini? Kwa nini nimekwambia usiende kwa Chidi unaenda? Hivi mtoto gani usasikia wewe? Unataka kugundua nini kwa Chidi? Utafanywa vibaya wewe mpumbavu wewe. Usinikumbatie, sitaki. Nitakuua mimi wewe. Usinikumbatie, usinikumbatie. Sitaki, sitaki. Leo nakuua mimi mtoto. Rudi hata kukimbia. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hebu niambie babangu. Hebu niambie kwanza. Eh? Nataka nikufanye nini babangu? Eh? Nikufanye nini? Hebu niambie mwenyewe nikufanyie nini? Sema kwanza, hebu sema ukweli mama, mimi nataka unifanyie hichi na hichi, nitatulia na nitakaa nyumbani sipati chochote kibaya. Hebu niahidi. Hebu niambie. Kivumbi niambie. Mwanangu. Unataka kuniua. Unataka kuniua mimi. Unataka kuniua bado mbichi. Wewe utakaa na nani wewe? Eh? Kuuliza utakaa na nani? Hebu niambie utakaa na nani wewe mtoto? Ukiwa una mambo kama hayo na kuacha kwa mtu, kwa mfano sasa na kuacha kwa jirani, anakuleaje mtoto kama wewe?
Nisamehe mama.
Anakuleaje? Ikiwa mimi mamako nisikilizi, mimi mamako nisikilizi, wewe utakaa na nani wewe? Utakaa na nani Kivumbi? Sasa mimi ndo nilokuzaa na ndo nakukanya kama hivi, naumia kila siku kwa ajili yako. Nani utakaa naye? Hebu nijibu. Kivumbi, unataka kuniua? Unataka nife? Na nikifa utakaa na nani? Hebu niambie mwanangu. Mbona unataka kuniua mimi? Mbona nipa pressure? Usione vinavyokupiga ukasema mama hanipendi. Wewe mwenyewe unafahamu vitendo unavyovifanya mama yangu. Eh? Kama mwanangu, utafikiri kuna watoto 10 humu ndani. Baba. Eh? Hebu niambie mwanangu. Eh? Unataka nini? Samehe tu mama. Unataka nini mwanangu? Kama kupiga nishapiga sana. Nishakuumiza sana. Eh? Unataka nifanye nini? Toka hapo mbele yangu. Toka. Toka Kivumbi. Enda ndani. Ah!
Kas dawa yao Nado anikiwa na
King Wiz hapa, nakubaliana na wewe Manio mzee wa vinanda.
producer Chege anakubali sana babake na Oladipo.
Gangsta music.
Kijifanya unipendi hata mimi sikupendi, sasa kwa nini unanifuata? Mwanzo nilikutongoza ukajiona piskali na wewe ukanikacha. Nimetoa ngoma zangu redioni zinaiti, mtandaoni zinaiti, na wewe unanitaka hata mimi nakutaka. Dada umekuja geto na mafuta ya mgando na mwenzako na kupaka. Jicho la tatu la smart nalipaka, navozichochea kuni moto na waka. Dada kama lai, yani wote tunapata. Unachonikela unalia kama paka.
Analia kama paka, analia kama paka, analia kama paka, analia kama paka. Ah, ameatimba, ameatimba, ameatimba kiondoka.
Mwanangu kitaa kishanuka.
Sijakuelewa bado yani
Ah, watu wengi unawaambia madili yetu, watu washatusnitch huko. Jana mwanangu nashangaa kidogo watu kibao mwanangu, nashukuru miguu yangu hii hapa hii.
We.
Sasa hivi ningekuwa sipo hapa.
Ah.
Sikiliza sasa nikupe michongo. Ukipata mali nipigie.
Sio mimi askari wangu nakuelewa. Yaani kuhusu hilo mwanangu wewe ondoa shaka kabisa.
Sema baridi mimi sielewi kabisa. Bana saa kwa mwanangu natafutwa kama hela hapo kwambia najulikana mimi tu.
Ah. Se.
Sema ukikamatwa usije ukanichoma mimi hapo wenyewe naishi yani sieleweki, maisha yangu yashakuwa magumu hapa.
Da, askari wangu mimi nishakuelewa, kabisa.
Baridi mimi nataka nitimke, sielewi kabisa.
Poa, haina noma.
Tutawasiliana au vipi?
Poa poa. Wadogo.